Katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinajiri kila Jumatatu, Alhamis na Jumapili. Hivi sasa tumeongeza vipindi vyetu. Kwa wale wafuatiliaji wa vipindi vyetu waingie katika chaneli yetu ya YouTube na waandike Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota, basi watapata vipindi vyetu mbalimbali au watapata kufuatilia vipindi vyetu vya elimu ya nyota, mambo mbalimbali watayajua na mtajifunza mambo mbalimbali ambayo yanawahusu ili kuweza kuyafuatilia na kuweza kuona faida au mafanikio yake. Siku ya leo nataka nizungumzie madhara makubwa ya nyota kutokuendana. Madhara makubwa ya nyota kutokuendana tumezungumzia katika vipindi vyetu vingi sana vya nyuma. Kwa wale ambao ni wageni, huu ni muda mzuri wa kutega sikio lako kuweza kusikiliza dosari na elimu hii ya nyota ili kuweza kujua vipengele na hasara utakazozipata ikiwa utaishi na nyota ambayo huendani nayo. Kutokuendana kwa nyota kumekuwa na mambo mengi, misukosuko mingi, matatizo mengi na ndoa kuvunjika na mahusiano kuvunjika, lakini ni vizuri ukaweza kutega sikio na kujua madhara haya ambayo unaweza kukumbana nayo. Kutokuendana kwa nyota kunakuwa na nguvu kubwa zinazosukumana, nguvu kubwa ambazo hazivuti riziki, nguvu kubwa zenye kuvuta magomvi, migogoro isiyoisha na matatizo mbalimbali. Basi haya ni madhara ambayo unaweza kuyakutana nayo au kukumbana nayo ikiwa utaishi na mtu ambaye huendani nyota, utakutana na mambo ya namna hiyo. Kutokamilika kwa uchumba kwa muda mrefu, yani kutokamilika kwa uchumba kwa muda mrefu, nyota zikiwa haziendani, mara nyingi uchumba haukamiliki, uchumba unaishia njiani. Na vile vile kuvunjika kwa uchumba na mipangilio ya ndoa kuishia njiani. Kuvunjika kwa ndoa kwa muda mfupi, hayo ni madhara ambayo yanajitokeza kwenye ndoa nyingi. Na vile vile ndoa haiwezi kudumu, kunakuwa na migogoro na mambo mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yanakatisha tamaa na kuvunja moyo katika umoja wenu. Kuachana na kurudiana, nyota zisizoendana zina mitindo ya kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana. Hizo ni hasara ambazo unaweza kuzipata. Kumbuka, unavyoachana na mtu na kurudiana, lazima kuna madhara ambayo yanajitokeza. Hata yale mapenzi au ule upendo unazidi kupungua. Vile vile kudanganyana na kupotezeana muda, nyota zisizoendana huwa zina nafasi kubwa sana ya kukupotezea muda. Ni vizuri ukajua huyu uliye naye yuko sahihi au hayuko sahihi. Je, mtafika naye mbali au hamwezi kufika naye mbali? Ni jambo la muhimu kulitambua mapema unapoanzisha uhusiano. Ikiwezekana hata unapotaka kuanzisha uhusiano, jaribu kujua unaanzisha uhusiano wako na nani. Kuyumba kwa biashara na mipangilio mingi kuwa migumu, yani kuyumba kwa biashara na mambo mengi kutotimia katika biashara. Kuna nyota zingine ukiungana nazo utapata misukosuko ya kuanguka kibiashara, kufilisika, na wakati mwingine nyota nyingine inaweza kuwa ilikuwa inamiliki mali, lakini baada ya kuingiza mahusiano katika nyota nyingine, zile mali husambaratika na kwa pande zote mbili. Hata muolewaji au muoaji yoyote atakayekutwa alikuwa na maisha fulani, anapooa nyota ambayo iendani nayo, mara nyingi kunakuwa na misukosuko na matatizo yasiyoisha. Kusalitiana mara kwa mara kwa ajili ya utofauti wa hisia za mapenzi, nayo hiyo inachangia sana katika nyota zisizoendana, kwa sababu zinakuwa na hisia tofauti ambazo hazina mkusanyiko au muungano wa kuleta tija au mapenzi makubwa katika ndoa. Nyota zingine hupoteza hisia za mapenzi kabisa, kwa sababu ya kuishi na mtu ambaye huendana naye kinyota, unakuta unapoteza hisia za kimapenzi na kutamani kuachika au kuendelea na mambo mengine. Ndo nafasi kubwa ya watu kusalitiana. Kuporomoka kwa biashara zako na kushindwa kusimama tena, kukutana na nyota ambazo huendani nazo. Wengi wanaporomoka kibiashara, wanaanguka kibiashara, wanafunga biashara zao ambazo walikuwa wanazifanya. Na nguvu zingine za nyota zisizoendana ni kuvuta nguvu za kesi, kutia hasara, kufilisiana na kurudi nyuma kwa ajili ya masuala ya kuendesha kesi au misukosuko na matatizo. Kupata ajali za mara kwa mara za ghafla au mitihani, kwa sababu baadhi ya nyota unazoishi nazo zinavuta matatizo. Kuna mahesabu ambayo yanafanyika katika nyota ambazo zisizoendana. Ukikuta mahesabu yana namba nyingi ambazo Ni za nguvu za mirihi, mara nyingi zinavuta ajali na sababisha makesi, matatizo, misukosuko. Kama ni wafanyabiashara, ni mikosi ya kufilisika, kufilisika na vile vile kuachana na kurudiana, kushindwa kuelewana na shughuli kushindwa kwenda mbele kama mwanzo ulivyokuwa. Na vile vile katika biashara, ukishirikiana na mtu ambaye nyota yako haziendani, zimekuwa biashara haziendi, zimekuwa na matatizo, kuanguka kwa biashara, kufilisika. Ni vizuri pia ukajua yule unayetaka kufanya naye biashara nyota yako iko vipi, na kama unamuona mtu huyo lazima ufanye naye biashara na unakuta nyota zenu haziendani, jitahidi kuunganisha nyota zenu kwa wale ambao nyota zao haziendani ili muweze kwenda sawa, na vile vile kuepusha madhara, magomvi kwenye biashara, kudhulumiana katika biashara. Na kwa wale wanaofanya biashara pamoja ambao nyota zao haziendani au wanaunganisha mitaji yao ya kibiashara, wanatakiwa wawe makini sana. Kumbuka unaunganisha biashara yako na nani, unataka kushirikiana na nani katika biashara yako, ili usiweze kupata hasara nyingi. Ni vizuri mapema kabisa ukaanza kujua nyota yako na yule unayeshirikiana naye ziko vipi, zinaenda sawa au haziendi sawa, na vile vile kuweza kujua nyota ya nani iko juu katika ule muungano wenu wa biashara au wa ndoa. Unapojua nyota ya nani iko juu, unajua kabisa ninapoingia katika ndoa hii, basi nyota ya mme wangu au ya mke wangu iko juu, ili usiweze kushangaa na kuona kama unapelekeshwa au unatawaliwa. Na vile vile katika biashara, unapojua nyota ya nani iko chini au iko juu, ni faida, kwa sababu unapofanya biashara na mtu ukijua kwamba labda nyota yake iko juu, ni hatari ya kuweza kudhulumiwa, kukutawala katika biashara na ukawa huna kauli. Nimejaribu kuelezea baadhi ya madhara machache ya nyota kutokuendana siku ya leo, na bado tutaendelea kufafanua katika mada zetu nyota zinatakiwa ziweje na unatakiwa uishi na nani basi kama nyota yako haiendani na mpenzi wako, au tayari umeshamuoa mtu, umeshapeleka posa, umeweza kufanya naye biashara na umeona madhara yake, sasa ufanye nini basi? Inabidi uunganishe nyota zenu ili zisiingie katika migogoro, matatizo na misukosuko na madhara ambayo nimeielezea. Kupata vipindi vyetu vya nyota, ingia katika chaneli yetu ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, utapata vipindi vyetu mbalimbali. Subscribe na like vipindi vyetu ili endelee kupokea vipindi vyetu kwa wiki mara tatu. Kumbuka uliokuwa ukimsikiliza hivi sasa si mtu mwingine, ni Mnajimu Kuluthum ambaye tumekuwa tukiendesha vipindi vyetu mbalimbali kwa muda mrefu, na hivi sasa hakuna mtu ambaye hajui Mnajimu Kuluthum ni mtu wa namna gani. Niwakaribishe katika mwendelezo na ufuatiliaji bora wa vipindi vyetu vya nyota ili uweze kupata siri nyingi za nyota, elimu pana na uweze kujifunza mambo mbalimbali. Pia wale wanaohitaji elimu ya nyota kwa ajili ya kusoma watatupigia simu, wataweza kujua taratibu zetu. Kumbuka tafsiri za ndoto ni za hapo kwa hapo. Ukipiga simu fuata utaratibu wetu upate tafsiri ya ndoto yako ambayo umeikosa katika chaneli yetu.